Baada ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii kwamba Engineer Hersi Said atakuja na wachezaji ambao amewasajili kutoka katika kikosi cha AS Vita, hatimaye hii leo katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3 ametua hapa pamoja na wachezaji Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko ambao wote wamesajiliwa kutoka katika kikosi cha AS Vita ya DRC Congo. Mara baada ya kuwasili hapa, mwenyewe Engineer Hersi Said akaweza kuzungumza kile ambacho kimempeleka na mafanikio ya safari yake ya DRC Congo.
Kilikuwa ni cha kibiashara kati yetu na klabu ya Vita Club, lakini pia katika wachezaji wawili ambao tumewaleta, mchezaji mmoja alikuwa na mkataba na Vita Club, ana umiliki wa 100% na Vita Club ambaye ni Mukoko, na mchezaji Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na klabu inaitwa Union Manyema. So tulikuwa na kikao kirefu kati ya hizo pande zote mbili na wachezaji wote wanamilikiwa na hivyo vilabu, kwa hiyo kulikuwa kuna gharama za kuwanunua, kuvunja mikataba yao. Kwa hiyo tulifanikiwa, lakini baada ya hapo tukawa na discussion nyingine ya pili na wachezaji benefit zao pia tukafanikiwa, lakini discussion ilianza muda mrefu. Kwa hiyo huko Kongo ilikuwa ni kumalizia, na kwa jitihada hizo ambazo tumezifanya tumepata huduma ya wachezaji wawili hao ambao leo nyewe ni mashahidi wamefika nchini baada ya kufuata zile procedures za kupata safari. Kwa hiyo tumefika salama alhamdulillah, tunatarajia wachezaji wetu watajiunga na timu haraka iwezekanavyo. Lakini sio hivyo tu, kuna wachezaji wengine watatu ambao bado hawajafika. Mmoja ni striker, mmoja ni number 10 attacking midfielder na mmoja ni number 8 ambaye ni number 8. Kwa hiyo wachezaji watatu hao bado hawajafika, mmoja tulishamtangaza Yacouba Sogne, lakini wachezaji wawili hao bado hatujawatangaza, na inshallah mmoja wapo anaweza kufika kesho nchini na mwingine tunafanya taratibu za kufika. Zaidi ya hapo, baadaye saa 9 au saa 10 kasoro kutakuwa kuna mgeni wetu anaitwa Senzo, atakuwa anatokea nchini UAE, atawasili hapa. Kwa hiyo waandishi pia ni taarifa ambayo ningependa pia muwe nayo. Tutampokea hapa baadaye, anakuja officially kwa ajili ya kuihudumia klabu Yanga kwenye upande wa uongozi. Zaidi ya hapo, tunatarajia kumpata kocha wetu ambaye pia atafika, anamalizia kupata ripoti ya test ya COVID ambayo akiipata hopefully by Jumamosi, Jumapili naye atakuwa anatua. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuwa tumekamilisha area zote tatu, area za management, area ya technical bench pamoja na wachezaji.
Vipi kuelekea siku ya day nasema wananchi, siku ya wananchi.
Sijaelewa hapa sasa nani anauliza?
Aulize mmoja basi jamani.
Haya, nikusikilize. Senzo kama tunavyojua yeye ni mtaalamu wa uongozi, kwa hiyo tunataka tupate nafasi ya kupata huduma yake kama kiongozi. Katiba yetu ya Yanga haimtambui katibu mkuu ambaye ni foreigner. Kwa hiyo for the meantime atakuwa kama mshauri wa upande wa uongozi, atatusaidia ku set up management yetu.
Tupe taarifa kuelekea siku ya wananchi, watarajie nini wanachama, mashabiki? Maana leo wamekupokea kwa shangwe kubwa namna hiyo baada ya kuwaletea visu.
Sisi kama tulivyosema awali, we mean business. Tumekuja kwa ajili ya kuisaidia timu yetu ya Yanga kurudi katika nafasi yake ambayo ilikuwa inastahili, na wote tunafahamu nafasi ya Yanga ni ubingwa. Kwa hivyo tutaijenga timu yetu katika zile area tatu. La kwanza ni ya upande wa uongozi, kama tulivyosema, Senzo atakuja kutusaidia. Eneo la pili ni eneo la technical bench ambayo tunaifuma technical bench yetu upya, lakini eneo la tatu ni la wachezaji. Wachezaji ambao tumewaleta, nyie ni mashahidi, sio wachezaji wa kujaribu jaribu wala sio wazee. Ni top players ambao wataleta matokeo. Kwa hiyo wananchi na wanachama wa klabu ya Yanga, sasa hivi haya ni mabadiliko ya klabu yenu kwenda kwenye mafanikio. Mjitokeze kuiunga mkono klabu yenu kuanzia hiyo wiki ya mwananchi na kuendelea ligi itakapokuwa inaanza tarehe 6.
Engineer, mmeonekana ukiwa Kongo mkiwa mnasaini mkataba na wachezaji hawa, lakini moja kati ya kitu ambacho kimezua sintofahamu ni kwamba mmeonekana ukiwa mmeshikilia jezi ya AS Vita na wengi wamekuwa wanatarajia kwamba mnapofanya mkataba basi uonekane jezi ya Yanga ndio ambayo inaingia mchezaji ingia kwenye mkataba.
Hakuna sehemu ambayo mchezaji huyo alionekana hajavaa jezi ya Yanga. Kwa hilo la kwanza alikuwa amevaa jezi ya Yanga, lakini la pili, hii ni zawadi ambayo mchezaji alitoa kwa ajili ya kwangu, na leo nimeivaa kama kuonyesha appreciation.
Lakini pia mashabiki wa kikosi cha Young Africans hawakusita kutoa yale ambayo wameyaona katika mapokezi haya makubwa ambayo yamefanyiwa hivi leo Engineer Hersi Said.
Tukutane mwezi wa 10, sisi tusajili mchezaji ambaye yupo yupo. Sisi tunaenda kuvunja mkataba wa mtu. Sisi tusajili mpaka mchezaji ambaye yupo nyumbani. Sisi tunaenda kuvunja mkataba wa mtu baba. Sisi hatuokoti.
Bana, mmekuwa mna matarajio makubwa sana, lakini kuna wachezaji walikuja na matarajio makubwa hivyo hivyo, lakini wameshindwa kuwapa kile ambacho mlikuwa mnategemea.
Sisi hatuokoti,
Hili kwa kweli koje?
Na ndio maana tushajifunza, ndio maana mhasibu wa GSM aliamua kuwafuata. Hivi niambie pale Simba wao kwenda nje kwenda kuwafuata wachezaji akina nani? Hakuna, wao wanasubiri mchezaji uko huru ndio kumchukua. Sisi tunaenda tunavunja mkataba wa mtu. Yaani mchezaji bado wa moto moto. Sisi hatuchukui vitu vilivyokuwa kwenye plastiki.